So kesho wale wanajaribu kupanga maandamano kesho against Mbadi kwa hii finance bill ambayo tunapata. Tutakubali? Hatakubali. Hatakubali. Tunawaambia Boniface Mwangi na Hanifa tujipange na hiyo pesa.
Na watazamaji, imekuja kubainika ya kwamba wakati vijana wa Gen Z walikuwa wanafanya maandamano yao ya amani kule jijini Nairobi, kuna kundi lingine tofauti, kundi la wahalifu ambao nia yao haikuwa kuingia kwenye maandamano ya amani, bali wao walikuwa wamekuja kuharibu mali, walikuwa wamekuja kufanya wizi. Na kuna kisa kimoja ambacho watazamaji wangu kimetokea siku ya leo, ambapo kuna magari mawili yalichomwa, lakini haya magari hayakuchomwa na waandamanaji wa Gen Z, waandamanaji ambao walikuwa ni wa amani, bali habari ambazo tunazipata sasa hivi watazamaji wangu ni kwamba zile gari ziliteketezwa na goons ambao walikuwa wametumwa wakuje kuyachoma yale magari, ndiposa kisingizio kikue kwa vijana wa Gen Z, isemekane ya kwamba wao ndio walikuwa wanafanya maandamano ya fujo na ghasia. Na watazamaji wangu, kabla sijaendelea zaidi, nataka niweze kuwasomea baadhi habari ambazo nimezitoa pale kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na ni nani ambaye aliwatuma wale goons wakuje kuvuruga mali za watu, wakuje kufanya wizi na pia wakayachoma yale magari mawili. Ujumbe wa kwanza wa watazamaji wangu ambao ningependa kuwasomea ni kutoka kwa Cyprian Nyakundi kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa Facebook. Ameweza kuandika kuhusiana na ni kina nani ambao walihusika kuyachoma yale magari mawili pale Nairobi CBD siku ya leo, wakati vijana wa Gen Z walikuwa wanafanya maandamano yao ya amani. The government bloggers saying protesters are violent must remember that we know who coordinated the burning of vehicles in town. Gaucho was involved. If you watched Mutembei TV yesterday, you saw him stop at City Hall, give a speech and get chased on by goons on motorbikes. Those same goons were later seen torching vehicles. We have identified more than 5 of them by name. All of them youths from Kibera. Stop blaming peaceful protesters. Watazamaji wangu, hapo jana Gaucho mmoja ya supporters wa Raila Amolo Odinga alikuwa pale jijini Nairobi CBD akiwa na wafuasi wake, na kuna ujumbe fulani ambao aliweza kutuma kuhusiana na haya maandamano ya siku ya leo, maandamano ya vijana wa Gen Z kuendelea kudai haki kwa kifo cha Albert. Na akizungumza alisema ya kwamba wale wafuasi wake watakabiliana na waandamanaji ambao watajaribu kumzuia John Mbadi wakati atakuwa anaelekea kwenye bunge la kitaifa kusoma mswada wa fedha wa mwaka wa 2025. Kwa hivyo habari zinasema kwamba Gaucho ndio amehusika kupanga goons ambao walikuja pale jijini Nairobi CBD ya leo na kuzua ghasia na kuchoma yale magari mawili. Ujumbe wa pili watazamaji wangu kuhusiana na maandamano ya siku ya leo ni kutoka kwa huyu Mkenya ambaye anajulikana Son of the Soil. Kupitia pale pale kwenye ukurasa wake wa kijamii, pia naye ameweza kuzungumzia ili tukio la leo ambapo magari mawili yaliweza kuchomwa, lakini hayakuchomwa na waandamanaji wa amani wa vijana wa Gen Z. Kenyans are too sharp nowadays. Try to lie and you expose yourself. Just look at Sakaja. He tried all means to frame protesters, but Kenyans armed with bundles and vibes exposed the whole script before the ashes cooled. You can't outsmart a nation that investigates for sport. Huo ndio ujumbe wa pili watazamaji wangu, ambapo naye Gavana Johnson Sakaja anakashifiwa kwa kupanga goons ambao walihusika kwa kuzua ghasia na kuchoma yale magari mawili pale jijini Nairobi CBD. Ujumbe wa tatu watazamaji wangu ni kutoka kwa huyu Mkenya ambaye anajulikana kama Cornelius Rono. Kupitia kwenye ukurasa wake wa kijamii wa X ama Twitter, aliandika pia kuhusiana na hawa goons ambao walikuwa wametumwa na Johnson Sakaja pale jijini Nairobi CBD na kuzua fujo ndani ya yale maandamano ya amani ya vijana wa Gen Z. Johnson Sakaja hired goons to torch old cars in Nairobi CBD so they could blame the protesters. The blood-based regime is sinking so low. Nothing will stop us from demanding justice for Albert Ojwang. Na pia kuna huyu blogger mwingine Maverick Aoko, pia naye ameweza kuzungumzia kuhusiana na our goons wa Johnson Sakaja ambao walikuwa wamekuja kule jijini Nairobi na kuzua ghasia na fujo. Watazamaji, kabla sijaendelea zaidi, nataka muweze kusikiza ujumbe kutoka kwa Gaucho ambaye nimekuelezea hapo awali, ndio anashukiwa alipanga goons ambao wangekuja siku ya leo kuvuruga maandamano ya amani. Lakini watazamaji wangu, kabla sijawekea ujumbe mfupi, ningependa kuomba wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
So kesho wale wanajaribu kupanga maandamano kesho against Mbadi kwa hii finance bill ambayo tumepata. Tutakubali? Hatakubali. Hatakubali. Tunawaambia Boniface Mwangi na Hanifa tujipange na hiyo pesa ya wazungu, tutapatana kesho hapa. Hapa. Tutapatana kesho hapa. Tuko tayari? Tuko tayari. Wangapi watadefend Mbadi kesho?
Woi, wanapasua hii gari. Look at it, look at them. Oh, we. Wanairushia mawe, wanaigonga. Acha niko ready kuingia hapa tafadhali. Imeenda, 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 imeenda. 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 Watu wanaifuata. We. Rita tuwezi.
Na mtazamaji, ni siku ambayo tumeshuhudia maandamano hapa nchini Kenya, na pia leo ndio ile siku ambayo waziri wa fedha John Mbadi alikuwa anaisoma ile bajeti ya mwaka 2025 2026. Ni siku ambayo ingekuwa ni ya amani, ni siku ambayo hakuna mtu angetarajia maandamano, lakini kwa kifo cha Albert wananchi hawakuwa na budi ila kuingia kwenye maandamano na kuendelea kudai haki kwa kifo cha Albert. Sasa hivi watazamaji wangu, bado kama vile ambavyo nilikuwa nimeelezea hapo awali, IPOA inazidi kufanya uchunguzi ili kubaini wahusika kwenye mauaji ya Albert Ojwang. Tuendelee kusubiri ripoti zaidi watazamaji wangu, lakini ukweli hivi karibuni tutakuwa tunaujua ni nani hasa ambaye aliamrisha Albert Ojwang aweze kuangamizwa. Kabla sijatamatisha watazamaji wangu, ningependa kuwakumbusha wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.